Mimi napendaga sana kuishi mazingira kama haya, kama unavyoona hali ya hewa jinsi ilivyo.
Vipi ndugu yangu, mbona asubuhi asubuhi?
Leo ndio maana nikuta nimedamka sana kuja huku mtoni. Hujamuona mtu yote ambaye ni mgeni huku?
Mbona kama upo sawa vipi, una matatizo gani?
Hivi kwa nini kila siku mimi? Nimemkosea nini mimi Mwenyezi Mungu wangu? Nimekuwa mtu wa kuumizwa kila siku. Kwa nini?
Mambo.
Poa.
Samahani, naweza nikakaa hapa karibu yako?
Unaweza ukakaa.
Asante. Samahani kakaangu, mbona kama upo sawa vipi, una matatizo gani?
Hapana dadangu, niko sawa tu.
Sawa. Hivi naomba nikuulize, wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Nakaa hapo juu.
Ah, wow. Mimi mwenyewe pia ni mwenyeji sana mazingira haya. Naishi maeneo haya hapo, sijui unapafahamu?
Hapo mbele.
Unapita njia fulani hivi, ukipita kwa hivi kuna nyumba fulani hivi. Unajua nini? Mimi napendaga sana kuishi mazingira kama haya, kama unavyoona hali ya hewa jinsi ilivyo. Yaani kuna upepo fulani hivi, si unajua?
Hata mimi pia huwaga nikiwa kuna mambo yamenichanganya, napenda tu kuja kurefresh mind hapa, kwa sababu kuna sauti za ndege nzuri, pia haya maji yanavyoteremka kuelekea huko bondeni najisikia raha sana. Kuna muda nabahatika kuona mpaka visamaki, ndio maana napenda sana kukaa maeneo haya.
Basi sawa, yaani hauko tofauti na mimi. Yaani hivyo vitu unavyovipenda wewe, mimi mara nyingi huwa vinanivutia sana.
Hata mimi pia, hata mwenyewe yani siamini. Unajua siku ya leo imekuwa nzuri sana kwangu mimi,
Kweli?
sikutarajia kama itakuwa hivi,
Sawa. Sasa unajua nini rafiki yangu? Mimi niseme tu asante kwa kampani yako. Mimi nishafika. Nakaa hapo mbele.
lakini sio vizuri jamani. Mimi ningependa nikusindikiza mpaka kwenu ili nipafahamu zaidi.
Hata usijali kwa sababu mimi mazingira haya ni mwenyeji sana. Utaniona tu.
Nalijua hilo, ila katika siku ambazo siwezi kuzisahau maishani mwangu, leo ni siku special sana kwangu mimi, kwa sababu nilivyoamka nilikuwa tofauti na saizi nilivyo.
Usijali. Ukitaka kuniona Utaniona tu mazingira haya kwa sababu mimi ni mwenyeji sana kwenye mazingira haya. Pale mtoni pale. Ukija tu lazima utanikuta.
Okay, basi sawa.
Basi sawa, mimi naenda.
Haya, poa.
Bye.
Haya. Ina maana naondoka mtoto mkali kama wewe, sichukui hata namba? Ah, haiwezekani, uboya huo.
Ah, Matthew.
Oh, bwana Chipalo.
Safi, naona sio kawaida yako asubuhi asubuhi kuja mtoni.
Bwana, tupo kwenye harakati. Unajua hapa kijijini.
Eh. Vipi ndugu yangu, mbona asubuhi asubuhi?
Na hamna, si unaelewa mazingira huko ya mtoni ndugu yangu. Ni mazuri waga. Napenda, yani siku hizi napenda sana kila asubuhi nije huku. Alafu isitoshe, leo kuna mtu nilipanga kukutana naye.
Vipi shemeji nini?
Yaani kuna mtu juzi nilikutana naye huku mtoni. Kaniambia kwamba kesho kutwa tuonane, anamaanisha anaishi na mimi maanake kazi. Sasa leo ndio maana nikutana, nimedamka sana kuja huku mtoni. Na kuja kukutana naye lakini nashangaa nimeanzia toka kule bondeni mpaka huku nakofika sijamuona. Sasa sijajua kwamba nimemchelewa ama bado hajafika.
Mwanamke mwanaume?
Yaani ni mtu tu. Unajua hapa kijijini wewe nakwambia hujamuona mtu yote ambaye ni mgeni huku.
Sasa hapa mimi nikikwambia walikuja wengi hapa, wewe utajuaje kama wewe naye alikuja au hajakuja?
Ni mtu tu wa kawaida hivi. Hakuna mtu yote ambaye mgeni uliomuona huku.
Hakuna mgeni yoyote aliyefika maeneo haya. Lakini pia kijijini kwetu hapa mbona hakuna mgeni bwana? Eh? Kungopo na mgeni mimi ningejua. Lakini pia kama masuala ya kazi sawa, maana nilijua unakuja kutafuta mti wa kujinyongea. Maana kama kuzungumza tumeshazungumza, tumekaa kimya, yameisha.
Unajua mambo yote niliyopitia, lakini nimemwachia Mwenyezi Mungu. Nishasahau hivyo vitu.
Kwa kijana mwenzetu bwana, maana tumeshakaa tumezungumza, yameisha. Usije ukakaa kwa mawazo mawazo mpaka mwisho wa siku ukachukua uamuzi mbaya.